Karibu tena katika simulizi yetu nzuri ya maumivu, na hii ni sehemu ya 10 ya simulizi yetu nzuri ya maumivu. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment. Kanoni the Great Media. Ni kweli daktari aliniambia kuwa binti yangu Precious alijaribu kutoa ujauzito wake, kitu ambacho kilimpelekea kutoka na damu nyingi kabisa, tena kupita kiasi hadi kumpelekea kifo chake. Kwa hivyo Precious hatupo naye tena duniani. Precious amefariki, tena amefariki kwa upungufu wa damu. Kitu hicho kiliniuma kupita maelezo. Kwa nini lakini Precious? Kwa nini? Mimi nilikwisha kukusamehe na nilikuahidi kukusaidia kwa kila hali unayoipitia, kwani natambua kila binadamu ana mapungufu yake. Kwa hivyo hakuna binadamu ambaye amekamilika. Maana ndo maana nilikusamehe binti yangu Precious. Lakini why? Kwa nini uliamua kufanya maamuzi yale mabaya? Kwa nini lakini? Ona sasa umempoteza mwanao na wewe pia umefariki. Kwa hivyo mmefariki wote wawili kwa wakati mmoja. Nitamweleza nini? Nitamwambia nini baba yako Shakiri Bandali? Nitamwambia nini akitoka gerezani na kukuta umefia katika mikono yangu? Na vipi kuhusu kaka yako Kasoka? Vipi kuhusu kaka yako Kasoka? Nitamwambia nini? Nitamweleza kitu gani? Sawa. Nenda. Nenda mama. Nenda kwa amani. Nenda kwa amani binti yangu. Naumia. Maumivu nilionayo siwezi kumwelezea mtu yoyote, maana ni maumivu ambayo yamepitiliza. Kesho yake taarifa zilimfikia Kasoga, na Kasoga alianza kupanga safari za kutoka China kwa alikokuwa akifanya masomo yake ya udaktari, na alipanda ndege kwa ajili ya kuwahi msiba wa ndugu yake Precious. Nilipata mshtuko mkubwa baada ya kupata taarifa ambayo ilinishtua moyo wangu, na siku hiyo sitaisahau katika maisha yangu yote. Ni siku ambayo nilipewa taarifa ambayo ilikuwa eti inasema ndege ambayo alikuwa amepanda Kasoga ikitoka China kuelekea Tanzania imepata ajali na imelipuka, kwa hivyo imeungua yote kwa moto. Na mbaya zaidi, abiria wote waliokuwa katika ile ndege wamefariki wote na hakuna hata mmoja ambaye amenusurika. Ina maana Kasoga amefariki pia kwa ajali ile ya ndege iliyotokea. Nilikuwa na maswali ambayo sikupata jibu. Nilizidi kupata maumivu zaidi baada ya kuona picha zake kwenye TV, maana walionyesha picha za wahanga wote waliokufa katika ile ajali, na picha ya mwanangu ilikuwa ni pamoja na picha ambazo zilionyeshwa kwenye TV. Kasoga alionekana, niliona picha yake kwenye TV. Kwa hiyo Kasoga kweli amefariki. Nilipata maumivu ambayo siwezi kuelezea. Tukio hilo lilikuwa ni la kitaifa, kwa hivyo tulilazimika kumzika Precious kwa haraka ili tuwahi kushuhudia tukio la kuaga miili za wale wote ambao wamefariki kwenye ajali ile ya ndege, akiwepo na mwanangu Kasoga. Msiba wa Precious ulipungukiwa nguvu kwa sababu akili yangu yote ililala tena kwa mwanangu Kasoga. Nilipita kutazama miili yote ile. Nilipofika kwenye mwili wa mwanangu Kasoga, kiukweli niliishiwa nguvu na nilipatwa na pressure. Pressure ilipanda na nilidondoka chini, kisha nilijikuta hospitali. Kwa hivyo matukio mengine ya pale msibani sikuyajua, sikuelewa ni kitu gani kilichokuwa kiendelea pale katika ule uwanja wa maombolezo wa kitaifa. Nilijaribu japo kunyanyuka ili niende nikaendelee kutazama lile tukio ambalo likiendelea pale, japo niende pale kaburini kwa mwanangu, kwani nilikuwa nimeshapata matatizo mengine na nilishindwa kunyanyuka tena.
Simulizi hii ya maumivu imeandaliwa na kusimuliwa na Petro Kanoni kutoka Kanoni the Great Media.
Yaani sikuweza kunyanyuka na sikuweza kunyanyua hata mkono wangu. Upande wangu mmoja wote ulikuwa umeparalyze na umekufa ganzi kabisa, na daktari aliniambia kuwa nimeparalyze na sehemu za viungo vyangu tena haziwezi kufanya kazi, hasa ukilinganisha na malazi mengine niliokuwa nayo. Kwa hivyo sikuweza kupata kabisa Ujasiri wa japo kujaribu kunyanyuka. Sikuamini macho yangu baada ya kumwona mtu ambaye tulikuwa tumepotezana kwa muda. Ni Hamidu Rafaeli. Alikuja baada ya kuona taarifa zile za vifo katika TV na alishuhudia katika uwanja ule nikipita kumwangalia mwanangu. Kwa hivyo Hamidu pia alikuja katika ule uwanja wa Taifa. Kwa hivyo Hamidu alikuja kwa unyonge pale hospitali baada ya kuambiwa pia nimelazwa hospitalini kutokana na mshtuko niliokuwa nao pale, kisha kuniomba msamaha. Na Hamidu alinichukua nikaenda kuishi kwake. Kwa vile nilikuwa sijiwezi na sina msaada, yeye aliamua kunichukua na kuendelea kunisaidia. Hamidu alianza kuwa msaada tena kwangu. Nilienda kuishi kwake na mpaka sasa Hamidu amekuwa msaada mkubwa sana. Hadi sasa naendelea kuishi kwa rafiki yangu Hamidu na ananipambania kwa yote, licha ya malazi yote niliyokuwa nayo, Hamidu anaendelea kunilinda. Mungu akubariki sana rafiki yangu Hamidu Rafaeli, ndugu yangu wa nguvu. Asante kwa kufuatilia simulizi yetu nzuri ya maumivu. Endelea kufuatilia simulizi zetu nyingi katika akaunti yetu ya Kanoni The Great Media. Mimi ni Petro Kanoni kutoka Kanoni The Great Media.